Naam, karibu mtazamaji wetu wa thamani kabisa wa HOTBIZ Media. Leo katika HOTBIZ Kikaangoni tumetembelewa na mama wa fimbo almaarufu kama Mama Simba ambaye leo amekuja mapema zaidi kuongea na sisi pamoja na wewe mtazamaji ambaye unaendelea kututazama. Mama Simba, habari yako?
Nzuri.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Habari ya likizo?
Namshukuru Mungu.
Salama kabisa.
Safi kabisa.
Hatujakuona muda mrefu kwenye matukio ya Simba, kwenye mechi za Simba, na tuliongea mara mwisho ukaniambia umesafiri. Pamoja na kusafiri, Simba ilikuwa ikicheza michezo yake kadhaa. Vipi baada ya matokeo yake kupata slow, kupata draw au kupata matokeo mengine magoli machache, wewe inakufurahisha kiasi gani tangu mfanye Albadili?
Kwanza nimshukuru Mungu na niwaombe radhi mashabiki zangu, niwaombe radhi waandishi, maana mmenitafuta na mimi zilikuwa nyingi sana, na mimi nimeona kwamba katika watu ambao tunapendwa, katika watu ambao na mimi nimejiona kwamba ni mama wa Simba, na mimi nikiwemo, kwa sababu simu zimepigwa nyingi.
Sana sana sana. Simu zilikuwa nyingi sana nadhani mziona.
Nyie binafsi katika ofisi hii mmenipigia simu sana, na media nyingi sana zimenipigia simu. Siwezi kutaja kwamba ni nani na nani. Nikitaja labda hata wale wengine ambao hawajanipigia simu unaweza kusema unaweza kujisikia vibaya, kwa sababu wote ni watu wangu. Na kuna mashabiki wengine baada ya kuona mambo mbalimbali wamependa sana kunipigia simu ili niwape majibu, maana kuna wengine wanapenda mimi nitoe majibu.
Ili uwape majibu.
Kila mmoja ana watu wake. Kuna mashabiki wengine wanawapenda wengine, na mimi na wangu, kila mtu ana wake. Umeona? Kwa hiyo wale walio wangu walikuwa wananipigia simu, na wasio wangu najua ambao, yani wote ni wa kwangu, ila sio wote kwamba utapigiwa simu. Na mimi siwezi kupendwa na wote, sio pesa, na siwezi kuchukiwa na wote. Na ukichukiwa na wote ujue una matatizo, na ukipendwa na wote ujue una matatizo. Unatakiwa uwe kati.
Ndio. Tuende kwenye pointi.
Yes.
Ndio, kuhusiana na Simba Sport Club sasa hivi inakufurahisha au unaona ndo mnatengeneza timu kuelekea kwenye mafanikio?
Mimi siwezi kuzungumzia kwa sababu kwanza, jambo la kwanza, mtu anapozungumzia Simba au mtu anapozungumzia jambo ambalo yani mtu akazungumza jambo ambalo linalogusa kitu unachokipenda, kuachana, yani nisitaje kwamba Simba, yani nitoe mifano kwanza kidogo kwamba mtu anataja jambo baya kuhusiana na kile kitu unachokipenda. Kwanza wewe binafsi unajisikiaje? Yani mimi nitoke hapa niguse nizungumzie jambo baya kwenye kazi yako, na kazi yako unaipenda, unajisikiaje?
By the way, ni vibaya, lazima nijisikie vibaya.
Sasa wewe ni kijana unajisikia vibaya. Sasa mimi kwa umri huu najisikiaje? Kwa sababu ndipo nimeshajiweka kwamba maisha yangu, na kila siku nasema maisha yangu, faraja yangu na maisha yangu, kwa sababu kuna saa nyingine sometime unaweza kuwa unajisikia maumivu, unaweza kuwa unasikia ugonjwa, lakini ukisikia mtu anahitaji Simba, au ukiangalia hata picha tu, kaangalia mchezaji au kaangalia kitu chochote kile kinachohusiana na Simba, unasikia faraja, afu unasikia na mwili wako unakaa sawa.
Faraja yako iko Simba.
Umeshanielewa? Mimi kwanza, jambo la kwanza, kuna mambo mengi ambayo nimeyasikia sana wakati sipo hapa. Nilikuwa naumia sana. Nilikuwa natamani hivi nipate media wapi ili niweze kuzungumzia jambo hili. Hivi nipate mwandishi wapi niweze hata kuzungumzia jambo hili. Kwa sababu hata na wakati wa Albadili ile walipozungumzia masuala ya Albadili, mimi
Somo kilikuwa kizito sana na hatujakuona.
sikuwepo. Umeshanielewa? Sikuwepo na nisingeweza kujihudhurisha. Kwa sababu
Kwa nini? Na wewe ni mwana Simba na ile jambo lilikuwa la wana Simba.
sikiliza nikwambie bwana, mimi Albadili naifahamu na Albadili nimeshasoma mimi.
Ndio ile ambao walioisoma Simba.
Nimeshasoma Albadili, unisikilize kwanza.
Mama Simba alishasoma Albadili.
Nataka unisikilize kijana, usiwe mwepesi wa kuongea.
Nakusikiliza. Nakusikiliza Mama Simba.
Niliposikiliza, nilipoanza kusikia wanazungumzia Albadili, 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 nikasema huu ni utoto. Nataka nianzie hapo, nikasema ni utoto. Umeshanielewa? Sisi tulikuwa na slogani yetu kwa ajili ya viongozi kwa kipindi kile tulikuwa tumetoka wapi? Tumetoka kwenye mkutano.
Viongozi. Lakini wale ambao sijui walikuwa na maana gani, waliokuja kutuvunja moyo wakaenda kuzungumzia Arobadili. Lakini kwa sababu sisi ni watu tunaosali, lazima tuheshimu neno la Mungu. Walipotaja Mungu, sisi tuliheshimu neno la Mungu, ikabidi tutulie. Unaposikia mtu anamtaja Mungu, maana anasema kwamba Mungu anasema hivi, anawapenda wale wanaposikia neno lake wakatetemeka. Kwa hiyo mimi niliposikia lile neno Arobadili, mimi nafsi yangu itetemeka kwa kutii.
Albadili tafsiri yake ni kumshtakia Mungu.
Unamshtakia nini? Ngoja nikwambie kitu. Msiwe mnakimbia kusikia kwamba Arobadili, mkafikiri kwamba Arobadili ni kitu cha kawaida. Arobadili sio kitu cha kawaida. Kwanza nadhani mtu anayeelewa, waliokuwa wanatangazia Arobadili walikuwa wanawaambia watoto wadogo. Nadhani walikuwa wanaongelea kwa ajili ya watoto wadogo, sio sisi. Mimi baba nimekubuu mimi.
Mama Simba pale kulikuwa na Kisugu, kulikuwa na pasi milioni.
Mimi nimeshakubuu, nimepita sehemu nyingi. Nimepita mapito mengi, naona yote wanaozungumza ni utoto.
Kwa walivyokuwa wanazungumza wakasema ule ni wana Simba wenzangu wanafanya utoto.
Naona ni utoto. Naona ni utoto. Kwanza yule bwana, yule aliyekuwa anaenda kusomea Arobadili, sijui naye ambaye tulikuwa tunamzungumzia wale viongozi, nadhani ndio pale walipopumua. Ni sawa sawa, yani wachezaji wapo uwanjani wanapelekewa moto, alafu golikipa anaanguka chini ili awatulize,
Wapumue kidogo.
wapumue kidogo,
Wanywe maji kidogo.
alafu anaanguka. Akishaanguka alafu wanafurahi wachezaji, maana wamepumzishwa, wametuokoa huyu.
Ametuokoa wewe.
Sasa ndio wale viongozi waliona kwamba wameokolewa. Mimi siwezi, sina imani kama wale hawana kitu wanachopokea. Mungu anisamee, naomba mnisamee mnaosikia.
Albadili kumbe ilikuwa na mzigo pale.
Sina imani.
Unahisi kuna lolote
Kuna chochote? Kwani walituzimisha? Tumepamba moto, tunataka kitu cha kwenda kufanya, alafu wanatuzimisha, wanaongelea masuala ya Arobadili. Tulikuwa hatuna mpango wa Arobadili. Tulikuwa hatuna mawazo ya Arobadili. Hakuna mtu aliyekuwa anawaza masuala ya Arobadili. Lakini kuja kushangaa nasikia watu tumezimishwa, tumempangiliwa kwenda kutengeneza, maana hapo tulikuwa tunafuata vigezo na masharti kuzingatiwa. Tufuate vigezo kwa ajili ya kwenda kuwatoa wale viongozi. Mimi nilikuwa nimeisha panga mikakati mizima, kusema huo kweli.
ulikuwa umeshapanga?
Nilikuwa nina mikakati mizima kwa lolote lile laliwe, mikakati yoyote ile.
Mikakati kama ipi Mama Simba? Kwa ajili ya Simba yako.
Iye kwa ajili ya uganga, kwa ajili ya kwa wachungaji, kwa ajili ya maombi, yani chochote.
Ulishajitoa.
Yani kwa nimeshajitoa. Mbona Gambo si ipo bwana wewe? Ipo Bariadi.
Mama Simba tumefikia huko.
Aya. Hiyo ni Simba yangu, ipo kwenye moyo bwana.
Mama Simba uko tayari kwa lolote kwa ajili ya Simba?
Nipo tayari. Niulizie Wasukuma wote wanaoijua Gamboshi. Ukisikia mimi wangeniambia Gamboshi. Wale wa Arubadili wale wangeniambia Gamboshi, mimi ningeanguka chini, nadhani ningefanya vitu hata viungo vya mwili vyote vingechanganyikana.
Ungesema tayari. Mama Simba tafadhali.
Gamboshi, Bariadi, uliza.
Kumbe mabaya yote yapo huko ambapo Mama Simba anapajua.
Uliza. Acha kupiga mayowe.
Sasa kwa hayo ambayo waliyofanya wana
Sasa sikiliza bwana, mbona unawahi?
Mama Simba.
Unawahi nini? Mimi usinikimbize kijana.
Sawa, twende.
Nishakwambia tunapokuwa hapa usinikimbize. Mimi nimekuja nimejipanga muda wangu.
Basi twende.
Nimetoka kule nimepanga muda wangu nimekuja hapa.
Sawa.
Umenielewa?
Toa madukuduku.
Bwana, mimi Arobadi naifahamu. Na Arobadi inasomwa hivi. Na Arobadi ukiisoma vibaya inakurudia.
Ndio. Kuna watu wanasema hivyo.
Arobadi inakurudia.
Ukikosea tu.
Maana mimi unaenda kusoma. Kuna mama mmoja alipoteza mkufu. Akaenda kusoma Arobadili. Kumbe ule mkufu bwana ulikuwa umechukuliwa na panya. Yeye akasema kuna watu wamechukua mkufu wangu, akataja na majina. Ule mkufu baada ya siku ngapi, panya katika kufukua mkufu ule ukarudishwa, ulikuwa dhahabu. Yule sasa ndo alikuwa kilema, mpaka yule mama kwetu tunamuitaga Binonko.
No. Binonko ndo maana yake.
Utauliza wengine.
Si ndio kweli?
Binonko. Yaani lipua lote lilishuka. Lifuvu lote la kichwa lote lilishuka.
Matokeo ya Albadili.
Matokeo ya Arobadili. Kwa Arobadili usio kakimbia kwamba anaenda kusoma Arobadili.
Maana yako kwamba wamekosea wana Simba kufanya Albadili au
Sasa alikuwa wanamdanganya nani Arobadili hiyo? Nataka kukuambia kwamba Arobadili inasomwaje? Nataka kukuambia kwanza Arobadili huwezi kusoma kwanza Arobadili kuchinja wapi unachinja?
wamefanya kafara ya kichinjwa.
Wanataka supu wewe.
Wamechinja mbuzi.
Arobadili inasomwa mpaka yule kuku kama ni mbuzi anatitia mpaka chini. Hiyo ndio arobadili ya kutitiza. Natitia chini ndio inayojibu. Kuna arobadili, ngoja nikwambie, kuna arobadili ya limao.
Mama Simba
Kuna arobadili ya nazi. Mimi nataka kuwaletea wote mnaozungumzia arobadili, ngoja niwaambie arobadili kwamba ni arobadili ya aina gani. Na ile arobadili inasomwa hivi. Umeshanielewa? Nisirogwe, nisiroge. Nisiibe, nisiibiwe. Nisiue, nisiuawe. Na kuendelea. Sasa wale viongozi mnaweza mkasoma mkajikuta kwamba nyie hiyo arobadi mnaenda kusoma kama mlisoma ndio inaenda paka kule kwa wachezaji.
mawe.
Cheme
Kwa hiyo inawezekana kumbe habari waliyosoma imewaathiri wachezaji.
unaisoma inakuja, yani inaweza kukurudia wewe, inaweza kaenda kwa sababu wewe kwanza umesimama upo kivipi? Unaenda kusoma upo kivipi na Mungu?
Mama Simba, ninavyosikia wazee wametolewa Bagamoyo, wale wazee wamekuja kuchinja.
Bagamoyo hakuna.
Wamekuja kuchinja, kuchinja.
Ngoja nikwambie sasa, alikuwepo mtu mmoja. Arobadili haisomwi ovyo ovyo. Ni kwa sasa sijui arobadili inatoka sijui. Kwanza arobadili mpaka msomaji mpaka anajitoa kafara. Shehe wa arobadili ana masharti yake. Shehe wa arobadili kwa miaka yote ya nyuma walikuwepo katika mikoa. Arobadili ilikuwa mikoa mitatu.
Mikoa gani, mikoa gani, mikoa gani?
Ilikuwa mikoa aliyekuwa anasoma arobadili alikuwa mzee mmoja, alikuwa Shehe Mavumbi, alikuwa Tabora. Uliza Shehe Mavumbi, kuna wababa ambao wana Simba, wazee, watu wazima wanamjua Shehe Mavumbi.
Tabora. Kwa masharifu huko Tabora.
Ndio alikuwa anasoma arobadili. Alikuwa na mzee mwingine mmoja alikuwa anasoma arobadili, wote walishakufa. Alikuwa yupo Kigoma.
Ndio.
Muulizie mtu wa Kigoma anajua, alikuwepo mzee mmoja ndio alikuwa anaisoma yule, alikuwa ni yani yule akisoma arobadili hapa.
Inakuwa.
Oh.
Watatu mkoa.
Alikuwa Bagamoyo. Ni zamani walishakufa wale wana na wajua mimi.
Bagamoyo umeshtua maana ndo wazee walikuja kufanya kazi.
Nakwambia hakuna, walishakufa. Yule shehe alishakufa.
Mama Simba nikushukuru.
Alishakufa.
Mama Simba asante.
Subiri. Una asante ya nini? Unataka niache kuongea?
Asante sana kwa muda huu Mama Simba.
Na, sasa nawapa sasa hiyo vitu. Kama wanazungumza kwamba eti walikuwa wanaenda kusoma arobadili. Sasa arobadili ile walikuwa wanadanganya watu na wakujibu wadanganya walijina, ndio imewarudia, unaona wanalia. Leo wanaongea hili, kesho hili, mtondogo hili, kesho kutwa hili, hawana msimamo.
Kwa albadili ile tuweke nukta kwamba Simba walifeli.
Hawana msimamo.
Wamefeli.
Nukta siwezi kuongelea nukta.
Tuweke nukta kwamba kwa hii albadili tuweke nukta kwamba wamefeli.
Mpaka nimalize ndio nitaweka nukta. Hakuna kitu.
Hakuna kitu.
Hakuna kitu.
Sawa sawa.